Nikifika kule niko mzima, narudishwa nyumbani. Naumwa tena, nikaenda hospitali, nikifika kule niko mzima, narudishwa nyumbani. Awamu ya tatu nikasema ndio nimerudishwa, niko Bunju, nimeambiwa niende nyumbani. Nikiumwa nirudi tena. Nikasema hapana, siwezi kwenda nyumbani, ngoja nimtafute nabii. Nikamtafuta, akaniambia nipo kanisani, we njoo. Nikaja. Nimefika hapa naumwa, lakini kwa mbali. Akaniombea, nikatoka hapa, tukaenda Mwananyamala, nikaenda kujifungua. Namshukuru Mungu kwa hilo.
Pigia Yesu makofi.
Ushuhuda mwingine, Jumapili alinitabiria akasema nina nyumba mbili, nikapigiwa simu. Nikatoka hapa Jumatatu, Jumanne mume wangu alipoenda kazini akapigiwa simu na dada yake, akaambiwa kuna nyumba Bunju, nataka muende mkakae, alafu kuna mtu lakini hajatoka, akitoka mtaenda mtakaa, tumempa muda. Mimi nikawaza ile nyumba ninaifahamu iko mbali, nikasema ina maana mimi nitakuwa sifiki kanisani, maana ni mbali sana. Nikakataa kimoyomoyo, nikasema hiyo nyumba mimi siendi. Jana usiku amepiga simu tena, akasema yule mtu kule nimemwambia asitoke, kuna nyumba Karume na kuna nyumba Tabata, kwa hiyo nitawapigia simu ukiwa tayari mwende mkakae. Huo ni ushuhuda wa pili. Namshukuru sana.
Pigia Yesu makofi. Wangapi wanamkumbuka huyu Jumapili alitaka kumpiga nabii? Bwana asifiwe. Sitaka kumpiga nabii, akataka kupanda huku ampige. Ni kwa neema, pokea muujiza wako na wewe.
Nikamwambia Mungu, leo sina hela na siendi hospitali, naomba umponye mwenyewe. Mtoto anapumua kwa haraka vibaya mno huku kama watu wanapiga miruzi, lakini ilipoa. Na hanaga kawaida ya kupoa, akipandisha joto ni amepandisha, lakini ilipoa. Mungu ananisikia na mshukuru Mungu. Na wasi kanisa muwe wavumilivu sana, anatupenda vibaya mno isivyo kawaida.
Pigie Yesu makofi. Kumbe tuna mwinjilisti, inua mikono yako juu. Amesema nabii anavyokukumbatia, nunua basi sabuni, jipigie makofi. Haleluya! Nina uhakika na wewe Bwana atakubariki, utamtumikia. Amesema ununue kapeti mpaka kule mwisho. Mpigieni makofi. Pokea fedha kwa jina la Yesu. Baba, wewe ni mwema, tumeona neema juu ya mwanamke huyu. Asante kwa sababu unabii unatimia katika maisha yake. Natamka ulinzi, kile kipawa ulichoweka ndani yake kikadhihirike juu ya uso wa nchi, katika jina la